Baba na mama wako wapi?
Sina baba.
Na baba alienda wapi?
Alikosana na mama.
Wakaachana. Na mama ako wapi?
Mama niliwacha alienda kwa mate.
Alienda?
Mate.
Alienda wapi?
Alienda kuoshanga manguo ya watu, sijui mahali alienda.
So saizi nani anakulipia school fees?
Bado siendangi. Abo kuwa masasi yangu bole alipokunifukuza kwa nyumbani nikakuja tao.
Sauti kidogo.
Mama alikuwa kuletea watu kwa nyumbani kwetu. Kijana yetu akatoroka akaenda kwa koko. Mimi bado niko kwa tauni na bado nang'ang'ana na bado na mimi najisanya pesa yangu.
So uko Hello, mambo vipi watu wangu hapa, karibu tena kwenye DFTV, your number one entertainment TV. Of course bado ndio tunakuja na kama ndio mara yako ya kwanza kukua kwa YouTube channel manze, consider subscribing. So tuko leo na kijana fulani hapa hivi hapa, very talented, ambaye ako na talent. Kofia ambayo unaona hapa hivi ni mwenyewe amejitengenezea, ametengeneza kutokana na box na uzi na sindano ile ya kushona nguo, ndio ametengenezea hapa hivi. Bro, mambo?
Poa.
Kwa majina unajulikana kama nani?
Kelvin Kiptoo.
Kelvin?
Kiptoo.
Kelvin Kiptoo kutoka wapi?
Nandi.
Nandi, which side of Nandi? Which part of Nandi?
Nandi.
Nandi Hills. So umekuja kufanya nini Kapsabet?
Nilikuja kuunda hizi mabox.
You collect hizi box.
Ndio.
Ulitoa pia idea ya hadi ukaanza kutengeneza box kuiturn into art hadi kuwe kofia?
Nilitafuta embe na sindano, nikaleta box, nikakuja kukatakata, naleta uzi nashona.
Na ukashona. Nani uliona wapi ndio hadi ukafeel wacha leo wacha nitengene? Kuna mtu aliku inspire, yani kuna mtu ulionea kwake ama ni idea yako mwenyewe tu ulikuja nayo ukaamua kutengeneza?
Nilikumbuka tu nikaunda.
Hakuna mtu uliona, ni wewe mwenyewe umeinvent kofia yako ya box.
Ndio.
Watazamaji, vile mnaweza ona ni kofia ya box. Unaona hapo hivi iko na soft care, ni ya soft care ya Pampers. Unaona hapo hivi kuna size 8. Size 8, uko class ngapi?
7.
Class 7.
Ndio.
Shule gani?
Kimoko.
Eh?
Kimoko.
Na in future unataka kumaliza shule unataka kuwa nani?
Nataka nikuwe mtu kwenye naimbanga mawimbo.
Unataka kuwa msanii?
Ndio.
Unajua kuimba saizi?
Najifundisha tu.
Uko na wimbo unaweza imba kidogo tusikie?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Imba tusikie.
Nabokuwa masasi yangu pole alipokunifukuza kwa nyumbani nikakuja tao.
Sauti kidogo.
Mama alikuwa kuletea watu kwa nyumbani kwetu. Kijana yetu akatoroka akaenda kwa koko. Mimi bado niko kwa tauni na bado nang'ang'ana na bado na mimi najisanya pesa yangu.
So uko unaishi na nani saizi? For now?
Tunaishi kwa koko.
Kwa gogo. Baba na mama wako wapi?
Sina baba.
Na baba alienda wapi?
Alikosana na mama.
Wakaachana. Na mama ako wapi?
Mama niliwacha alienda kwa mate.
Alienda?
Mate.
Alienda wapi?
Alienda kuoshanga manguo ya watu, sijui mahali alienda.
So saizi nani anakulipia school fees?
Bado siendangi.
Uendangi shule? Na unatamani kurudi shuleni?
Ndio, natamani kurudi Januari.
Eh?
Kurudi Januari.
Unataka kurudi Januari shule?
Ndio.
Na mtu akitoka saizi anataka kukurudisha shuleni, utaenda?
Ndio.
Maybe kuna mfadhili pale hivi anaweza tazama hii video na apate kuona na apate kuguzwa, aseme anataka kuishi na wewe, utakubali kwenda? Uko ready?
Ndio.
Na apart from kutengeneza kofia, ni talent gani ingine uko nayo? Apart from kutengeneza kofia na uimbaji, unaweza fanya nini ingine?
Hata nitaweza kutengeneza gari na maboksi.
Unaweza tengeneza gari na mabox.
Ndio.
Kuna samples zenye umetengeneza mahali?
Nimetengeneza lingine nimeuza.
Umetengeneza ukiuza. So ukitengeneza kofia kama hii unauza how much?
50.
Eh? Eh?
50.
50 bob. Na unapata watu wa kununua?
Ndio.
Per day unaweza tengeneza kofia kama ngapi?
5.
Tano. Na unauza zote?
Ndio.
Watu wanakusupport ni akina nani? Watu wa aina gani ndio wanakuja wananunua kofia zako?
Baadaye wa baba.
Madhe wa soko hao wenye nimekupata na wao hapo hivyo.
Ndio.
Na nilikuona ukiwa na huyo rafiki yako, huyo rafiki yako pia naye huko, asante. Nilikuona we pia unajua kutengeneza hizo?
Najua.
Pia anajua kutengeneza. Pia tu confirm.
Aliniambia niundie.
Oh, sasa wewe ndio ulikuwa unamuundia kofia, ashakulipa 50 bob yako?
Bado.
Bado.
Amenunua sindano na embe, akaleta box, akaenda kuomba uzi.
Bro, uko class ngapi?
Ilikuwanga class 3.
Class 3. Ulitoka shule siku gani?
Ilitokanga hii juzi ya election.
Kwa nini ilifanya ukatoka shule?
Ni maneno ya shule tu, hii school fees.
School fees kivipi? Si shuleni ni free siku hizi. Public schools ni free.
Na made yani wanapigananga ndio ni tofauti kidogo.
Oh, madhe na hawapatani. So ukaamua kutoka shuleni. So ukaamua kukuja town. Sasa hapa town unakaa wapi?
Na kwa anko yangu huko chini.
Kwa anko yako upande gani?
Huko chini Chemwan Bay huko chini.
Na anko yako hajafikiria kukurudisha uende shuleni?
Hapana, hajakumbuka.
Na wewe hujamwambia unataka kwenda shuleni?
Nimemwambia lakini alisema hajapata pesa ya kazi yake.
Oh, so wewe unaweza taka pia kurudi shuleni, mtu akijitokeza akurudisha shuleni?
Nakubali.
Na wewe uko na talent gani? Talent yako ni gani? Huyu ni mwimbaji na ni anaweza tengeneza ni art, anaweza tengeneza vitu kama hizo. Wewe unaweza fanya nini?
Mimi naweza kuimba. Natoa talent yeyote ya kuimba.
Hebu uko na wimbo wenye unaweza tuimbia tusikie?
Eh, naweza imba kidogo.
Imba tusikie.
Mkula kwa nani? Mkula kwa nani? Yani ni wani afiti ya nani aneka Carol? Nani aliyopiga na mani sama ndio Ruto ai ni kula kwa nani? Mkula kwa nani? Yani Ruto alipigana na Raila, Raila akisema tulimchukulia kura. Kwa nini sasa?
Naona wewe pia ni msanii hatari sana. In future unataka kuwa kama msanii mgani?
Na yani yeyote tu.
Ah, sasa mniambie. Mlipatana aje? Mlipatana aje nyinyi wawili hapa town?
Jamaa rafiki yangu tulipatana juzi nikienda hivi akaniambia habari zako, akaninunulia chai na tukakuwa marafiki.
Sasa nyinyi ni marafiki kabisa.
Ndio.
Nyinyi ndio mabest.
Afanye hizi kofia na bado wengine ajaribu kusoma, akuwe daktari, mwalimu,
Ongeza sauti.
Mwalimu, wengine mwimbaji, wengine aende kwa kanisa, na bado mimi nang'ang'ana tu.
Na unataka unaweza labda mtu anataka kusaidia, unaweza mwambia aje? Anataka kusaidia urudi shuleni na uzidi kutengeneza vitu kama hizi pia, kofia kama hizi na magari za box.
Naambia tu anisaidie hata 1,000 ninunue manguo, kwa juu mimi natafuta ya manguo, natafuta kwenye narudianga nyumbani.
Sasa hizi unaishi wapi hapa town?
Naishi kwa kuku.
Gogo ni wa upande gani?
Ni hapa tu chini, nimesahau tu jina.
Hmm?
Nimesahau tu jina.
Oh, sawa. So unaendanga nyumbani masaa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 jioni.
Ndio.
Na kila siku unakuanga wapi?
Nakuanga Kipchimata.
Kipchimata hapa mbele.
Ndio.
Ukifanya nini?
Nakaanga hapo. Nikipata pesa mimi nasanyanga hapo. Saa hii nimesanya karibu 300.
So umekaa hapo hivyo ukasanya pesa, ukusanya pesa.
Ndio.
Unaomba watu wakikupea.
Ndio.
Sawa sawa bro. Na wewe bro, wewe unakuanga pia unakuanga hapa Kipchimat?
Si mimi nakuanga Naivas.
Unakuwa Naivas. Sasa hizi umeunda pesa ngapi?
Mimi? Mi niko msoto sana, niko na 10 tu.
Uko na 10. Umesikia mwenzako amesema ako na 300. Eh? Sawa basi, ona tunamalizia. Nataka basi mwambie pale hivyo watu mnataka kurudi shuleni, mnataka hawa watu wawasaidie, wanunulie manguo, uniform na walipie school fees. Nataka muambie hivyo na muambie wa subscribe. Mwambie.
Nataka nimsaidie ninunulie manguo. Kwa juu mimi niko na manguo hii, najivaa hii, ndio hii koti, ndio hii shati. Na bado niko nayo na hiyo zingine mama yangu alichoma, nilikuwa akikunywa pombe na bado tu mimi bado nang'ang'ana. Naomba tu nisaidie chochote.
Sawa. Waambie watu wakusaidie urudi shuleni.
Mimi naomba mnisaidie nirudi shule, nitie nguvu kwa shule, nimalize shule masomo yangu. Naomba mnisaidie mninunulie uniform. Niko na manguo hapa chache tu kidogo, lakini naomba mnisaidie. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amina.
Ambieni subscribe, subscribe hapo, ambie wa subscribe.
Subscribe.
Ambie subscribe na nguvu.
Subscribe.
Na ambia subscribe.
Subscribe.
Subscribe kwa hii YouTube channel.
Subscribe kwa hii channel.
Safi safi kabisa. So manze, thank you for watching. Kama unaweza saidia vijana in any way manze, tutakuwa tumepin hapo juu comment na namba ya simu, unaweza tupata hapo hivyo na utusaidie watoto warudi shuleni. Thanks. Love.